Naam, alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Amsayna wa amsa almulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamutu walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بل ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار. سبحان الله وتعالى عما يشركون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumsifu kwa mara nyingine na kumtukuza Allah ingalau kwa uchache, sababu ametukuka Allah. La nuhsi thana alayhi huwa kama athna ala nafsihi, hatuwezi kudhibiti sifa yake zote tukazimaliza. Ye Allah ni kama alivyojisifu mwenyewe kwa dhati yake. Baada ya kumsifu na pia kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nasa yangu na usia wangu kama kujinasii ni usia wa sababu tatu zinapelekea Allah tuvutie mazambi yetu, sababu binadamu sote ni wakosefu, kila binadamu ni mkosefu. Na Allah katika hadithi mqudusi kasema, ya ibn adam innakum tukhtiuna bil-layl, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Allah katuita binadamu waja wake, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnafanya makosa usiku na mchana, na mimi nasamehe madhambi yote. Katika sababu miongoni mwa sababu za kufutia madhambi ziko sababu nyingi. Katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu lak ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Hizi sababu tatu, sababu moja ni kumuomba Allah huku ukiwa na rajaa na matumaini mazuri, ni sababu kupelekea la kuvutia mazambi, ala tuvutie mazambi. Na sababu nyingine ni istighfara, kumuomba Allah msamaha. Na sababu nyingine ambayo ni kubwa na ni amu yenye kukusanya ni tauhidi, kiasi kwamba mtu akiwa nayo ana uhakika kupata msamaha wa Allah. Ndio Allah anasema katika hadithi ya Anas bin Malik, Allah amrizie, kwamba alimsikia Mtume swalla sallam akisema kwamba Allah anasema ya ibn Adam, e mwanadamu, na ni sharafu ya ibn Adam, Allah akamtukuza binadamu, haithu wajjaha hadhi an khitab ilayhi, alipoelekezea huyu wito ama mazungumzo kwa binadamu, ya ibn Adam ni kauli ya ibn Adam, e mwanadamu. E mwanadamu ni utukufu wa binadamu, na hakuna shaka kwamba Allah akamtukuza binadamu, haina shaka Allah akamtukuza binadamu na kumuita na akamfadhilisha kwa fadhila nyingi. Wallahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyar subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Allah anaumba anavyotaka na anachagua, kamchagua binadamu kamfadhilisha kuliko viumbe vingi. Ndio Allah anasema katika hadithi, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Muda wote binadamu ukiniomba dua ibada wa dua mas'ala, ukiniomba dua ya ibada ukatekeleza ibada, sababu katika kutekeleza ibada unakuwa unamuomba Allah bilisani alhal, unakuwa unamuomba Allah kwa hali ibada yote ambayo umeifanya unamuomba Allah msamaha, ni kutarajia msamaha wa Allah. Na vile vile katika hiyo dua, katika dua ya kuomba muda wote ukiwa na muabudu Allah ukatekeleza ibada na ukimwomba Allah ukiwa na matumaini mazuri kwa Allah, Allah atakusamehe madhambi yako wala atojali. Ndio anasema Ibn Adam, innaka law da'utani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya Ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani. Sababu nyingine ya kuvutiwa msamaha, kupata msamaha wa Allah ni kuomba istighfara, kumuomba Allah msamaha. E mwanadamu, mazambi yako akijaa mbingu kwa wingi, Yakaanza ardhini yakajaa mpaka mbinguni, kisha ukaniomba msamaha, takusamehe. Na saa yangu kufanya istighfara kwa wingi, sababu binadamu ni mkosefu, binadamu anakosea usiku na mchana, na mara nyingi Allah ndani ya Qur'ani anahimiza kuomba istighfara, kumwomba Allah msamaha. Kuna wakati anahimiza na kuna wakati anawasifu wenye kumwomba Allah msamaha ndani ya Qur'ani. Kuna nafasi Allah anahimiza, qala Allahu ta'ala wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Hapa Allah anahimiza muombeni Allah msamaha, hakika Allah ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na muombeni Mola wenu mlezi msamaha kisha mtubu kwake. Na kuna wakati Allah anawasifu wenye kuomba msamaha, kumuomba msamaha. Allah akawasifu wenye kumuomba msamaha ndani ya Qur'ani, walmustaghfirina bil ashar. Wa qala ta'ala walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah akawasifu wale ambao wakikosea, wakifanya makosa au wakizulumu nafsi zao, wanamkumbuka Allah kisha wanamuomba Allah msamaha wa makosa yao, na hakuna anayesema madhambi isipokuwa Allah. Na katika hadithi ya Aghar ibn Yasar al-Muzani, Mtume anasema ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. Dua nyingine akthara min 70 marra. Enyi waja wa Allah, enyi watu, tubieni kwa Allah na muombe msamaha, hakika mimi natubu kwake na namuomba Allah msamaha kwa siku mara 100. Dua nyingine Abu Huraira akasema namuomba Allah msamaha na natubu kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Ikaimiza Muislamu kuomba istighfara, sababu magonjwa katika jamii yote, magonjwa ambayo tulionayo ni mazambi, makosa ambayo tunafanya, na dawa yake ni istighfara, kumwomba Allah msamaha kwa wingi, kufanya istighfara na matarajio na rajaa na matumaini mazuri. Na sababu nyingine ni kufanya istighfar. Ndio anasema ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu lak, e mwanadamu, mazambi yako yakijaa mbingu kisha ukaniomba msamaha ukafanya istighfar, takusamea madhambi yako wala sintojali. Mtume kaimiza kufanya istighfara, na ndani ya swala mtu anasali analeta istighfar. Hadithi ya Abubakar Siddiq alamzia alimuomba Mtume amfundishe dua ambayo ataiomba akiwa ndani ya swala. Mtume akasema, sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Mwenyezi Mungu, hakika nimezulumu nafsi yangu dhulma nyingi, wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim, samehe msamaha utokao kwako na unirehemu, hakika wewe ni Mungu wa msamaha mwenye huruma. Akamfundisha dua ya istighfara ndani ya swala, kwa kuwa alimuomba dua ambayo atatumia katika swala zake. Na dua ndani ya swala mtu anaomba katika sijida au mtashahud ile ya mwisho, tahiyatu ya mwisho, ndio nafasi pa kuomba dua. Maana Mtume kaimiza, ala kaimiza istighfara, kuomba msamaha, sababu binadamu ni mkosefu. Na vile vile ala na Mtume kaimiza kufanya istighfara, kumuomba Allah msamaha kwa wingi. Na hadithi ya Numan bin Bashir alamzie na babake, Mtume akasema sayyidul istighfar ni mtu kumuomba Allah, bwana mkubwa wa istighfar, sayyidul istighfar. Mtu akifanya istighfar ndio anasema thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, takupa msamaha. Hizi azkari za kuomba msamaha, dua ndani ya swala au azkari za asubuhi na jioni, Mtume kaimiza istighfara vile vile, zinampa mtu uhakika wa kupata msamaha wa Allah. Hadithi ya Numan bin Bashir, Mtume akasema sayyidul istighfar, bwana mkubwa wa istighfar ni mtu kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi, ewe Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi. Khalaqtani wa ana abduk, uliniumba na ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu, na mimi niko chini ya ahadi yako na agano lako, chini ya sheria zako kiasi nitakachoweza. Mastata'tu abu laka bi ni'matika alayya a'tarifu wa uqirru, nakiri na nazitambua neema zako zilizoko juu yangu, nazikubali neema zako, mazuri yako na yakubali yako juu yangu. Wa abu bi dhanbi faghfirli, Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, na ninakiri mazambi yangu na nayakubali na yatambua na nakiri na naomba msamaha. Faghfirli, nisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa kuwa hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Mtume akasema hii sayyidul istighfar, huu bwana mkubwa wa istighfara, atakaiomba asubuhi akiwa na yaqini nayo, akafa kabla ya jioni kufika, anakuwa miongoni mwa watu wa janna. Na vile vile mtu akitumia jioni katika huu wakati wa jioni ambao tumoemo, akaomba akiwa na yaqini hii istighfara, akifa katika huo usiku anakuwa miongoni mwa watu wa janna, miongoni mwa watu wa peponi. Sababu ya pili kuvutia mazambi, kumwomba Allah msamaha, kufanya istighfar. Na sababu ya tatu kwa haraka haraka ya kupelekea kupata msamaha ambayo ndio imekusanya ni tauhidi, kumpokesha Allah. Ndio Allah anasema, ibn Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabia maghfira. E mwanadamu, hakika ukinijia siku ya kiyama, ukinijia ni baada ya kufa, kisha ukakutana na mimi hauna dhambi ya shirki, ukanijia na mazambi ya kujaa ardhi nzima, katika hayo mazambi hamna dhambi ya shirki, bi maana umekufa na tauhidi, umekufa na kalma la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah, ulikufa ni Muislamu, ukakutana na mimi hauna dhambi ya shirki pamoja na mazambi ya kujaa ardhi nzima. Innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, ukinijia na ardhi ya kujaa mazambi, thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabia maghfira, takupa msamaha kuja ardhi nzima. Hii ni sababu kubwa ambayo inakusanya, na mtu akiwa nayo ana uhakika wa kupata msamaha wa Allah. Kila dhambi Allah anaisamehe isipokuwa ile madhambi mtu amekufa bila kutubia. Na katika madhambi ambayo mtu amekufa bila kutubia, madhambi ambayo anapelekea mtu asipati msamaha ni shirki. Kama mtu amekufa bila kutubu, ana uhakika wa kupata msamaha. Ikiwa na madhambi mengine iko chini ya utashi wa Allah, ima Allah anaweza akamsamehe au akamwadhibu kwa sababu amekufa na tauhidi, atampa msamaha kujaa ardhi nzima. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah asamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote na anasamehe kinyume cha shirki kwa anayemtaka. Yani mtu amekufa na dhambi zingine kinyume na shirki bila kuzitubia, Allah atamsamehe. Ila akifa na shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah asamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote, ya kuchangwa na kitu katika namna za ibada, hiyo dhambi Allah isamehe kama mtu atakufa bila kuitubia hiyo dhambi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume cha shirki kwa anayemtaka katika madhambi mengineyo yale ambayo binadamu ndiye amekufa bila kuyatubia, kuyaombea msamaha, Allah na iko katika utashi wa Allah, chini ya utashi wa Allah. Ima Allah anaweza akamsamehe au akamwadhibu kulingana na makosa yake, kwa kuwa amekufa na tauhidi, amna shirki katika hiyo madhambi, mwisho na mwisho Allah atamsamehe na kumuingiza katika janna. Hizi ni sababu zinapelekea mtu apate msamaha. Man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, atakaye kufa akumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi, na yule ambaye atakufa anamshirikisha na chochote ataingia motoni. Sasa sababu kubwa hii ni ya tauhidi, yani mtu achunge kalima tukufu ya la ilaha illa Allah au shahadatu an la ilaha illa Allah. Mtu akafa ni Muislamu, ana tauhidi, ana uhakika kupata msamaha wa Allah. Na sisi tunamuomba Allah kwa rehema zake na fadhila zake atujalie mwisho uliokuwa mzuri, aturuzuku toba kabla ya kufa, na wakati wa kufa Allah aturuzuku shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.